الحمد لله، إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى. اللهم صل على سيدنا محمد أبا القاسم الذي كان صلاته كالشمس وضحاها وجبينه كالقمر إذا تلاها ووجهه كالنهار إذا جلاها وشعره كالليل إذا يغشاها وقامته كالسماء وما بناها الذي تكفل في البئر المليح فهلاها. من أنزلت يا مولانا في محكم كتابك العزيز من كلامك القديم آية نقراها قد نال تقرب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فلا خفاء على ذي قلب سالم وفكر مستقيم أن شرف العلم لا ينكر وما ورد بفضله لا يحصى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا Muhammad wa ala ali سيدنا Muhammad. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. أما بعد، معاشر الحاضرين، ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kabisa kipenzi wetu mbora wa umma huu, imamu wetu, imamu wa umma huu, huyu si mwingine huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa, kutujalia siku nyingine tena, siku yetu ya leo, siku ya Ijumaa, wachache katika wengi kuweza kuhudhuria katika Ijumaa yetu ya leo. Wengi walitaka kuhudhuria pamoja na sisi katika Ijumaa yetu ya leo, kuwa miongoni mwa sisi kama sisi tuliweza kuhudhuria, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuwapa nafasi hiyo, hawakuweza kuhudhuria, hawakuweza kuhudhuria. Tukitathmini, tukifikiria, tutafahamu mambo mawili: ima baadhi ya ambao hawakuhudhuria wagonjwa wa hospitalini, baadhi ya ambao hawakuhudhuria, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, washatangulia tena mbele zake. Sasa wao tusione wajinga sana kutohudhuria, sisi tukajiona wajinga sana kwa kuhudhuria katika Ijumaa yetu ya leo, isipokuwa tufahamuni ndio ufike Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa sisi wachache kuweza kuhudhuria. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache wa kumshukuru tusemeni alhamdulillah rabbil alamin. Watukufu wa Kiislamu, hii ni shukrani ndogo kabisa bwana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii alhamdulillah rabbil alamin. Lakini shukrani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaitenda hiyo, utahesabika wewe na shukrani kubwa wewe. Fi'lu ma amara bihi wa tarku ma amara bihi. Hiyo ndio shukrani kubwa bwana. Kufuata, kuyatekeleza, kutenda yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha tekeleza, akatekelezwa hayo. Kujizuilia kuyaacha kabisa yale yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza yaache, akaachwa hayo. Hiyo ndio shukrani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, kutokana na muda, muda sio rafiki, muda hauturuhusu. Nikiingia katika anwani yangu ya leo, nikiingia katika falsafa yangu ya leo, nikiingia katika kichwa changu cha habari katika Ijumaa yangu ya leo, almadatu fi fadlu birru lwalidaini. Hiyo ndio hotuba yetu katika Ijumaa yetu ya leo. Mada yetu katika Ijumaa yetu ya leo ni katika kuelezea jinsi gani kulivyokuwa na umuhimu katika kuwafanyia wema wazazi wawili, birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wetu wawili. Hicho ndio kichwa cha habari katika Ijumaa yetu ya leo. Na hapa ifahamike kuna birrul walidaini na kuna birrul auladi. Hivi vitu viwili tofauti. Kuna kuwatendea wema wazazi na kuna kuwatendea wema Watoto, birrul walidaini wa birrul auladi. Katika Ijumaa yetu ya leo tutazungumzia jinsi gani kulivyokuwa na umuhimu katika kuwatendea wema wazazi wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika Ijumaa inayokuja tutazungumzia jinsi gani kulivyokuwa na umuhimu katika birrul auladi, kuwatendea wema watoto. Katika umuhimu wa kuwatendea wema wazazi wawili kuna umuhimu bwana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea umuhimu wa kuwatendea wema wazazi wawili katika Suratul Isra aya ya 22 juzuu ya 15. Suratul Isra aya ya 22 juzuu ya 15. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Anasema Mwenyezi Mungu, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa qadha rabbuka, na ameshahukumu Bwana wako, alla ta'budu, asiabudiwe mtu yoyote. Mwenyezi Mungu ashahukumu Bwana asiabudiwe mtu yoyote illa iyyahu, ila abudiwe yeye. Watu wa lugha, watu wa fani ya balagha, watu wa fani ya nahau, hususan katika kipengele cha nahau wakapasua pa illa. Mungu aliposema waqadha rabbuka alla ta'budu illa ila, watu wa lugha wakapasua, anasema illa hadaa harful istithnai, illa ni chombo chenye kuvua, kwamba asiabudiwe yoyote isipokuwa abudiwe. Sasa muona hapo Mungu kashavua kwamba asiabudiwe mtu mwingine yoyote ila sasa abudiwe, asiabudiwe ila sasa abudiwe. Hii ni ila, hii ni kazi ya ila. Ila bwana ni chombo chenye kuvua kitu bwana. Ila na ghaira zinafanya kazi moja katika kuvua masala, kuvua mambo. Mungu anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, amehukumu na Bwana wako asiabudiwe mtu yoyote isipokuwa yeye. Lakini leo wako baadhi ya watu wanaabudia mioto, wako baadhi ya watu ule mlolongo wa kuabudia masanamu wenyewe bado wanaendelea kuabudia masanamu. Alafu kauli yao mbiu ile anakwambia, unaamini kuna Mungu wewe? Mpaka sasa hivi tunapoongea kuna watu hawaamini kama kuna Mungu na kuna watu pia bado hawaamini kama kuna maisha ya kesho. Hicho kitu lazima tukifahamu. Tukawa tunanong'ona tu wenyewe, baadhi kwa wenyewe tunakaa pembeni, bwana watu wa zamani bwana walikuwa waamini kuna Mungu bwana. Watu wa zamani wale bwana wale walikuwa waamini kuna maisha ya kesho, sio kizazi kile, mpaka kizazi cha sasa hivi cha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wako baadhi katika kizazi hiki pia waamini kwamba kuna maisha baada ya maisha haya. Sasa Mungu ashahukumu bwana, asiabudiwe mtu yoyote isipokuwa yeye. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusema wa bil walidaini ihsanan, na wazazi wawili tuwafanyie ihsani, tuwafanyie wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema imma yablughanna indaka al-kibaru, ima bwana katika wazazi wako wawili hao, ahadu minhuma, mmoja alifikia uzee kwamba akashakuwa ni mtu mzima sasa, umri umeenda, ukawa na mdharau. Sio hivyo bwana, si mdharau mzee. Mzee ukashakuwa mtu mzima sasa hivi, naweza kumcontrol kumfanya jambo lolote, naweza nikamdharau kwa chochote. Usifanye hivyo bwana, hata kama mmoja katika wao tayari kashakuwa mtu mzima. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema au kilahuma, au wote wawili sasa. Ima mmoja katika baba yako au mama yako kashakuwa mzee sana, huyo mtu mzima huyo, ukamdharau kutokana na ule uzee wake, au kilahuma, au wote wawili sasa. Wazazi wako wote wawili ni wazee tayari, ushajiona mimi kijana na nguvu, na wadharau wazazi wangu hawaniambii kitu bwana hao, ukaona wadharau wewe. Wabil walidaini ihsana bwana, na wazazi wawili watendee wema wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema fala takul lahuma, bwana usiseme kuambia wazazi wako wawili hao ufin, mnanikera nyinyi. Imefika baadhi ya watu wanaambia wazazi ufin, baba unanikera wewe, ufin, mama unanikera wewe. Watu ni walidaini sana ni bwana. Wazazi wawili, hebu ni jambo la kuwatendea ama tuwatendee wema bwana wazazi bwana. Ama swala ya ufin yana nini? Ufin nini bwana wewe? Mtendee wema mzazi wako wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema wala tanharuhuma, wala usiwachukie wazazi wako wawili wewe.
Ikamefika mahali sasa wewe baba yako na mama yako unawachukia wewe. Ah bwana, hawa mbona hawafi hawa? Ah bwana, bila hao, bila hao, wewe una nini wewe bila hao bwana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amalizia kwa kusema wa qul lahuma qawlan kariman, sema maneno kuambia wazazi wako wewe maneno mazuri. Yaani masuala ya habari ya ufin ufin ufin, mnanichukia nini? Nawachukia nini? Au masuala sio mazuri bwana. Sema maneno mazuri kuambia wazazi wako. Hapa tunaona jinsi gani kulivyokuwa na umuhimu katika kuwatendea wema wazazi wetu wawili. Katika kuendelea jinsi gani kulivyokuwa na umuhimu katika kuwatendea wema wazazi. Qala ulama, wanachuoni wanatuambia birrul auladi, kuwatendea wema wazazi wawili min wajibati dini Uislamu, ni katika wajibu uliokuwa mkubwa katika dini yetu ya Uislamu. Yaani mambo yote unajua ni wajibu katika dini hii ya Kiislamu, basi birrul auladi ni jambo kubwa wewe. Swala la kuwatendea wema wazazi ni swala kubwa, lina umuhimu, ni jambo ambalo la wajibu katika mambo ya wajibu katika dini yetu ya Kiislamu. Mambo yote ya chunguzi ambayo unaona haya mambo ya wajibu haya, basi katika swala la kuwatendea wema wazazi pia lina umuhimu na ni wajibu. Lakini leo hii inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, msiba katika msiba mikubwa bwana. Imefikia zama wako baadhi ya watu wao swala la kuwatendea wema wazazi wawili eti mfungo tatu mpaka mfungo tatu, nikikusudia idi kubwa mpaka idi kubwa. Ukishafika mfungo tatu mpaka mfungo tatu, mtu ile swala la kuwatendea wema wazazi analikumbuka sasa. Ah, kumbe kuna kitu kinaitwa birrul auladi. Mtu yeye anakumbuka pale masala ya kuwatendea wema wazazi wawili, akaitwa shehe hapo, daftari la majina litaandaliwa hapo, ubani panunuliwa hapo. Kuna nini leo hapo bwana? Hapa bwana, birrul auladi bwana, mimi nawakumbuka wazazi wangu hapa, nawafanyia wema katika kuwaombea dua wazazi wangu, nawakumbuka mimi. Ndio maana naona jambo lote nimeita mashehe hapa, nimenunua ubani hapa, daftari la majina hili nimeliandaa hapa. Hapa kuna jambo hapa bwana. Leo nawakumbuka wazazi wangu wawili bwana, nawatendea wema wazazi mimi hapa, eti mfungo tatu mpaka mfungo tatu. Tumeelewa vibaya katika swala zima la birrul walidain. Swala la masala ya birrul walidain tumelielewa vibaya katika kipengele hiki. Yale mazoea tunayochukua kwamba mfungo tatu mpaka mfungo tatu ndio tunawakumbuka wazazi wetu wawili kwa kuwafanyia wema. Uso katika utaratibu bwana. Mzazi wako anatakiwa mtendee wema ingali ya kwamba yupo hai bwana. Mbona unasubiri mzazi kashakufa tunamtendea wema wewe? Tumeelewa vibaya bwana, birrul walidain. Watukufu wa Islamu, naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika kulazimiana na masuala ya kuwatendea wema wazazi wawili. Kuna umuhimu, tena kuna umuhimu mkubwa. Swala la kuwatendea wema wazazi wawili ni katika nyajibu zenye kupasa katika dini yetu hii ya Kiislamu. Mambo yote unayojua wewe ni wajibu yale, katika swala la kuwatendea wema wazazi wawili pia ni nyajibu bwana. Mbona unaacha hili? Ule utaratibu kwamba Idi mpaka Idi wewe ndio unatendea wema wazazi wewe, huo sio katika utaratibu bwana. Lazima ulazimiane kuwatendea wema wazazi muda ambao kwamba wewe uko hai na wazazi wako wenyewe wako hai. Watendee wema, angalia wenyewe wanaona jinsi gani mtoto wetu akufanyia wema bwana. Nausia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wetu wawili ingali wote wawili wako hai. Tusisubiri washakufa ndio tunasema tunawatendea wema, sio katika utaratibu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.